Ni rafiki mwenye aweze kuletea maendeleo, toa aende. Sasa hii hapo kwa nyumba yako ndio watakaa. Sasa hiyo nasikia wengine wanaongea, oh, sijui Rachael Otuoma amefanya nini, Rachael Otuoma. Nakwambia kitu Rachael Otuoma amefanya, msichana yoyote hawezi fanya. Ukweli ya Mungu. Kitu huyo mama amefanya, hakuna Macro, mimi hata naongea dakika moja. Kitu Rachael Otuoma amefanya, kusema tu ukweli ya Mungu, wasichana wa siku hizi hakuna mwenye anaweza fanya. Ile mazuri yenye Rachael alifanyia bwana yake Ezekiel Otuoma itabaki. Watu wameongea, wameongea, lakini wewe mwenye maybe saa zingine unaongea mbaya kwa Rachael, ungepewa huyu Otuoma ukae naye one week, ungemrudishia?
Ama 1 hour.
Ungerudisha? 4 years mtu ni mgonjwa, atembei, unampea kila kitu, mtu anakuja kuongea mbaya, kumbafu wewe. Utumie hata akili yako. Kama ni matanga kwa ya mtu, unaweza chagua nguo, ati mimi natoa hii nguo niende nayo matanga. Lakini kama ni kwenyu matanga, ama baba yake amekufa ama mama yako, unastukia tu umetoka. Lakini kwa mtu utachagua nguo, hii ni mzuri unaweka kando, hii ni mbaya unaweka kando, unachukua mzuri, watu waende wanione. Majamaa, matanga ni mzuri ikuwa place ingine. Wewe hata kuku inja kufa, wewe uko tu na mdomo msene, mko tu na msene, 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 msene. Ongeeni tu. Hujui maybe tukitoka hapo wewe mwenyewe umeongea mbaya. Na kuna wenye tunangoja pia. Kama unajua uliongea mbaya, kama Otuoma hajaletwa, nakuambia free. Usikuje matanga, kwa kaa kwako. Na wale wote waliongea mbaya, tuko na manamba zenyu, tuko na mapicha zenyu, tunawajua. Wengine wanajua venye Otuoma alikuwa anakufa. Tunawangoja. Kama uliongea mbaya, kaa Nairobi. Ama kama wewe ni Kisumu, kaa Kisumu. Uweze kutupima ati saa hii ndio unajua ati unajipendekeza ati mimi ni mzuri nimekuja matanga, kumbafu wewe. Kaa kwako. Kitu Rachael Otuoma amefanya, hata mama yako hawezi fanya. Hata maybe mama yangu hawezi kaa na baba yangu venye Rachael Otuoma amekaa na bwana yake 4 years. Otuoma alikaa chini. Lakini ukiangalia Otuoma venye alikuwa, yani Otuoma amekaa kwa hiyo wheelchair yake na ameng'ara. Anapakwa mafuta, anakula kitu yenye anataka. Na mtu anakuja kuongea mbaya, kumbafu wewe. Mimi Omosh Jakababa, nilizaliwa siku moja. Kama siogopi Ruto, sembuse wewe. Mimi najua mama yangu alinizaa siku moja, na kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Na Jaluo hatukufangi. Niambie Jaluo amekufa. Jaluo watu, sisi watu na mtu akikufa nasema Omosh One Hour rest in peace. Otuoma hajakufa, ame rest in peace. Mpaka wenye hawajaoa unakuja kupeana advice. Na kama wewe mwanaume na uko hapa na hujaoa, nakuambia jaribu juu chini hii wiki uoe. Jaribu juu chini. Na leo usiku kuna wenye wataoa. Na usioe pia ati rafiki yako ameoa. Usioe ati ndugu yako ameoa. Angalia mfuko yako. Kuoa ni mfuko. Na usipia umetoka tu ati mimi ni maana msichana ni mzuri, naenda kwa, hapana. Kaa na msichana. Kaa na yeye one day. Ona anaweza kula chakula ya pesa ngapi? Toa aende. Mulete akae siku ngapi? Mbili. Angalia anaweza kula chakula ya pesa ngapi? Fukuza aende. Lete mwingine. Akae one week. Toa huyu aende. Lete mwingine. Pima. Kama huyu alikuwa anakula 250, huyu anakula 150, huyu anakula 50. Sasa weka na uwezi. Naweza pande gani? So usioe ati ndugu yangu ama rafiki yangu ameoa. Hata mimi nakuambia ukipata kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, mtu amekaa na bibi yake hizi 3 years na hajatoroka, piga huyu jamaa makofi.
Kwa hii serikali ya Ruto, wasichana wanakaa peke yao, wanaume wanakaa peke yao. So kama hujaoa wacha msene. Oa, jua sara ya bibi. Mwenye kuna bibi hawezi ongea. Ati unatoka asubuhi, bibi anakuuliza umetoka, eh? Unatuacha na nini? Hakuna. Akili yake ifanyi. Ndio hiyo unaona wanaume wengi wamekuwa wende wazimu. Kuja hata Kisumu utapata kama wanaume, ukipata wanaume 10 ni wende wazimu, msichana mmoja ni mwende wazimu. Na kama wewe uko na unasema, unaambia bibi yako pia ati babe I love you 100%, wewe ni kumbavu. Penda bibi yako 65%, 35 toa. Akienda hutajinyonga. Unaambia bibi yako ati hi babe, hi babe, I love you, I love you 100%. Mwanaume wewe ni kumbafu. Ambia bibi hi hi babe, I love you 65. Ati wewe uko kwa nyumba tu kasema ni kucheka na bibi. Bibi sio mtu wa kucheka na wewe, na kupima akili yako. Unaambia Omosh umekuja eh. Nataka maji eh, peleka kwa bafu. Sasa oga wewe umekuja kwa nyumba umefura tu. Kutu hivi. Ucheki. So wale wenye umeongea mbaya kwa mabibi. Usiongee kwa bibi na una bibi. Kwanza oa kana bibi ndio ujue hasara ya bibi. Wengine wanasema ati mimi nikipata ati mtu amelala na bibi yangu ati nampea enda nayo. Kumbafu wewe. Bibi. Ati mimi nipate almost 1 hour umelala na bibi yangu na kuambia ati chukua bibi yangu uende nayo meno. Kwanza tunapigana nguvu. Bwana, bibi ni hasara, msichana ni hasara. So tuheshimu Rachael Otuoma. Kitu hiyo mama amefanya, naambia ukweli, masoso zetu ndio alikuwa anafanya. Hawa amekuja hapa, sijui hawa sana jinsi hawa. Ati hawana mtu hawezi tembea. Ende namfanyia kila kitu. Wallahi bila hawezi kaa. So Rachael Otuoma, angalia marafiki wako. Watakuja wengi. Baka madui zako wote watakuja sasa ni marafiki wako. Wapime. Kuna wengine tu wamekaa kwa TikTok. Hii naambia watu wa TikTok. Kama unajua uko hapo wewe ni mtu wa TikTok, ni wewe nakwambia. Fanyeni, tafuteni kazi mfanye. Kuna watu wa TikTok kumbafu sana hawa majamaa. Watu wamekaa tu, nani amekufa? Tuchange, kumbafu nyinyi. Wanataka waweke pibili yao. TikTok kuna wenyewe na tunawapima na tunawangoja. Kwa matanga tuko. Sasa tunaenda huko na tutakesa hapo. Tena tutoke. Tuone inakaribia Rachel. Wakati alikuwa anang'ang'ana na Otuoma, kila mtu alikuwa kwa nyumba yake. Hakuna mwenye alikuwa. Sasa wanataka kujua Rachel umepika nini? Kumbavu nyinyi. Kila mtu anashughulika na maisha yake. Kama wewe yako imekulemea, taka kwenda kuangalia mtu. Kumbavu nyinyi. Serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya kutumia akili. Hii serikali unapata saa hii kujua police original na police fake hujui. Serikali yetu kitu yote unaweza fanya kupea pesa, fanya. Juzi nimeona kwa serikali ya William Samoei Ruto polisi na ni fake, hakuna uniform. Pikipiki yake imeandikwa GK, uniform pia imeandikwa. Kumbavu nyinyi. Serikali ya Ruto hata ukitembea uchi inakupea pesa, tembea nani ulipwe. Serikali ya Ruto tuliambiwa, serikali ya William Samoei Ruto, kazi ni kazi. Sasa wewe fanya kazi ulipwe, hautaulizwa. Mtu anajifanya polisi anakula pesa ya watu, anaenda kotini, anatoka. Omosh wana akifanya makosa nawekwa ndani 14 days uchunguzi. Kumbavu nyinyi. Ati mimi Omosh wana mwenye sina hata baskeli, Ruto ananipiga cash bill ya 500,000. Nimetoa wapi? Kama ya kukula sina. Ya kutoa hiyo ya kutoa 500 nimetoa wapi? Nimelala njaa. Unaniambia unanipiga cash bill ya mimi si MCA. Mimi si MCA. Tunaongoja leo. Asanteni sana.